Diamond Platnumz ameweza kushare na Watanzania kwamba amewasilisha ngoma yake ya Komasava kwenye vipengele viwili, ikiwepo ni kipengele cha kwanza ni best song, lakini best music video, lakini na pia kipengele cha pili ni best performer upande wa Komasava. Tuzungumze kwanza Diamond kuwasilisha hizi kwenye Grammy. Kwa upande wako wewe, kwanza unaweza ukaizungumziaje?
Ya, ni kafanya vizuri sababu nyimbo ya Komasava ni nyimbo kubwa. Utake usitake, Komasava ni nyimbo kubwa. In and out, ndani na nje ya Tanzania ni nyimbo kubwa. So kuwakilisha kwake kwenye tuzo za Grammy hajakosea, anastahili. Shanielewa kuwakilisha, kwa sababu kuna nyimbo mtu anawakilisha hizo tuzo, unajua kabisa huyu hii nyimbo tu itawekwa kapuni, lakini nyimbo ya Komasava lazima watu waandaji wa tuzo za Grammy lazima waifikirie. So mi namtakia kila laheri aweze kushinda tuzo ya Grammy, kwa sababu akishinda tuzo ya Grammy imeshinda Tanzania. So
Leo hapo ndo nakushika sasa. Sasa Dudu Baya, wewe ulishazungumza sana ukasema wasanii wengi wanaimba mapiano.
Yani umeniuliza, unajua tunaenda step by step. Kawakilisha, namtakia kila laheri.
Sawa.
So siwezi kusema hatachukua. Mimi sio malaika. Naweza nikasema hatachukua na akachukua. So tuone kama itapokelewa, itawekwa kwenye categories, sababu kuna kuweka kwenye categories bado usichukue.
Hapa kawasilisha tu.
Hapa kawakilisha, kwa hiyo iko kwenye mchujo. Sasa baada ya mchujo tutaona kama imepitishwa, na bado sijachunguza vizuri. Je, wenye mapiano wenyewe South Africa kuna akina nani pale? Maana hujaniambia.
Kuna akina Asake, si ndio? Wapo wasanii lakini hawana ngoma kali kama ya Komasava.
Mapiano wenyewe wa South wapo?
Wapo lakini hawana hizo kama hawana hit song kama ya
Kama kwa safa basi ngoja tuone baada ya chujio kuchuja, alafu utakuja kuniuliza sasa zilizochujwa ziko pale.
Hilo pande cha kusema. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo tulivizungumza pia Bwana Dudu Baya, ukawa umesema, ulisema wewe kwa kauli yako ulisema kwamba mimi siwezi kwenda kule kwa sababu siyataki hayo mafanikio. Moja kati ya kitu, kauli yako hiyo mimi naikumbuka. Ulisema kwamba mimi siwezi kwenda kukutana na P Diddy kwa sababu ya mafanikio. Mashabiki wengi sana wamekuwa wakiunganisha Diamond Platnumz baada ya kusikika kwamba amewasilisha ngoma yake hii kwenye tuzo za Grammy, watu wamekuwa wamehusisha na hili tukio la P Diddy kwa sababu Puff Daddy ameshafanya kazi na wasanii wengi. Unaweza ukazungumza by professional, lakini pia kwa ukongwe wako ili watu waelewe kwamba kwa Diamond Platnumz kuwasilisha kwenye hizi mambo za Grammy, je, tumuhusishe na hili swala la P Diddy au tusimuhusishe kabisa? Ni kazi ambayo ameifanya na ni kazi ambayo ni kubwa.
Unajua game ilivyo. Game hata Marekani ili utoboe, hautoboi kirahisi. Kuna vitu lazima uvifanye. Ni lazima uwe mtumwa. Sababu hata mablaki Amerika wenyewe pale mpaka unaona wanasikika vile. Kuna watu wamewasurubu. Wamewasurubu. Kwa hiyo game ya muziki sio easy unavyofikiria wewe eti mtu tu anakuchukua tu hivi. Hata unaona kama Hollywood pale mabinti wengi sana unaona mastaa kwenye movie wanalalamika sana. Yaani ili mpaka uweko kwenye movie lazima umeshanyanyaswa kijinsia. Sio, umenielewa? Ili uweko kwenye movie pale Hollywood Marekani ni lazima upitie msoto. Sababu hao wanaotaka kukuweka hapo juu na wenyewe walipitia nini? Wengi wanasema nilinyanyaswa na fanya. Na ndio maana unaona Marekani mtu anaweza akanyanyaswa miaka 10 iliyopita, baadaye ndio akaja kusema nini? Nilinyanyaswa. Na ndio maana unaona issue ya P Diddy wangapi wamejitokeza 100 na lakini mwanzoni walikuwa kimya kwa sababu wanamuogopa nani? Wanamuogopa jamaa. Alafu jamaa yuko peke yake. P Diddy hayuko peke yake. Ni hudi kubwa ile wakina Jay-Z. Yaani P Diddy alikuwa sio mchezo babu.
Ulipokuwa unaona wale kwenye ile party yake P Diddy alikuwa afanya yale matukio peke yake. Yani ile party unakuta yamekaa yale yenyewe ma big fish. Ndio maana hili linamkamata huyu, linamlawiti, linakamata huyu, yani shana. Kwa hiyo P Diddy hakuwa peke yake. Ule ni mtandao mkubwa. Na ndio maana sasa hivi P Diddy yuko jela, wanakamatwa mmoja baada ya mwingine mpaka huyo Askofu TD Jakes, ushanaelewa? Naye sasa hivi ni bonge ya skendo na ni mchungaji mkubwa all over the world. Unaona hivyo, wanakamatwa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo P Diddy hakuwa peke yake. So game ya mziki ya Marekani iwe Hollywood kwenye movie, unyanyasaji uko pale pale, yani ukatili uko pale pale, hautoki kirahisi. Ushanielewa vizuri? Na ndio unavyoona hata Bongo Movie hapa. Msichana mpaka awekwe kwenye Bongo Movie mpaka apigwe miti. Wengi wanalalamika. Ushanielewa vizuri? Kwenye mziki hapa Tanzania, ili msichana asikike lazima apigwe miti. Producer anayemrekodi ampige miti. Anayemwandika, unajua wasanii wa Tanzania wa kike hawajui kuandika nyimbo. Wanaandikiwa. Kwa hiyo anayemwandikia nyimbo naye anataka nini? Ampige miti. Ukija tena kwa director wa video naye anataka nini? Apige miti. DJ mtangazaji ni ili apige nyimbo anataka nini? Apige miti. Promoter hata huyu msichana atapona. Ndio hicho kilichomkimbiza Vanessa Mdee.
Kabla tujafika huko na kurudi,
Sasa hilo swali lako sijui Diamond na issue ya P Diddy, hiyo kamuulize Lukamba.
ikiwa tuzungumze kwanza kwenye engo ya kwanza, ikiwa Diamond Platnumz atafanikiwa kuchukua tuzo kati ya hivyo vipengele ambavyo amewasilisha nyimbo yake ya Komasava, utakuwa unaweza ukazungumza nini kuhusiana na muziki wa Tanzania? Kwa sababu nyinyi mshachonga sana barabara kwenye miba, na sasa hivi wamekuja wengine wenyewe wametengeneza taswira nyingine ya muziki kuupeleka kimataifa zaidi.
Mziki haujaenda kimataifa. Yaani hilo tutabishana mpaka tone la mwisho. Bongo Flava is not international music. Bongo Flava still local, ni local. So tusione kwamba Diamond kapeleka kwenye tuzo, yeye ni yeye, sio Bongo Flava. Mziki wa Kongo wenyewe miaka na miaka sio international. Ndio maana Wakongo wamejaza mziki wao unajulikana nchi zilizotawaliwa na Mfaransa. Nchi zilizotawaliwa na Mfaransa ikiwemo Kongo, Kameruni, Ivory Coast kwa kina Drogba, yani nchi zinazoongea nini? Kifaransa. Ndio unakuta akina Koffi, akina Fally Ipupa wanapiga show maeneo hayo. Umeshanielewa vizuri? Alafu nchi yenyewe iliyowatawala Ufaransa. Kwa hiyo ndio maana Wakongo wamejaza Ufaransa. Lakini huwezi ukaniambia eti mziki wa Kongo unajulikana Marekani. Huwezi ukaniambia mziki wa Kongo unajulikana wapi? Ulaya. Huwezi ukaniambia mziki wa Kongo unajulikana China. Ushanielewa? International maana yake kitu kinachojulikana dunia nzima. Kwa mfano sasa hivi kitu ambacho kiko international dunia nzima ni mafuta ya P Diddy. You get my point? Na ndio maana mafuta ya P Diddy yanaongelewa na kila mtu dunia. Kila mtu anaongelea nini? Mafuta ya P Diddy zilikuwa chupa ngapi? Kwa nini umejua chupa 1000? Si international hiyo? So international ujulikane dunia nzima. Bongo Flava ijulikane dunia nzima.
Hapo kwenye international ujulikane dunia nzima. Tukizungumzia Komasava bro, wakati tunazungumza masuala ya international Dudu Baya, nikataka kukuambia kuhusiana na Komasava. Komasava ni moja kati ya nyimbo ambayo imebeba salamu za mataifa mbalimbali. Ndio maana tunaona hata watu wa nje imekuwa rahisi kutumia huo wimbo. Na umezungumza habari ya muziki wa Kongo kwamba muziki wa Kongo ni muziki ambao sio kwamba ni wa duniani, hapana. Ni muziki ambao uko kwenye mataifa ambayo watu walitawaliwa na Wafaransa. Kwa Komasava hauioni kama ni ngoma ambayo imeutambulisha au imetambulisha kwamba Tanzania kuna wasanii ambao wanafanya hivi na vile?
Hujanielewa vizuri dogo. Nyinyi hamuelewi. Ndio maana wa Nigeria muziki wao umeenda dunia kwa sababu kwanza wana flavor yao, pili wako wengi ambao wamesogea kule. So umenielewa vizuri? Yaani kwamba ukiweka hata category sasa hivi ya Ya useme kwamba Billboard ya Afrobeat nyimbo 100 Nigeria kali unazipata. So unanielewa? Ndio maana wale jamaa wanapiga show kwenye maarena, mauwanja Marekani, Uingereza, wanaofanya nini? Watu wanajaa. Fally Ipupa hawezi kupiga show arena pale watu wakajaa kwenye uwanja kwa sababu hawamjui. Ushanielewa vizuri? So kwa mfano tunapomzungumzia Diamond kwamba yeye kasogea kule, yeye kama yeye. Nakupa mfano wa msanii mmoja alitokea Afrika na wimbo wako kawika Afrika nzima, anaitwa Gabu Snoopy. Tumba tumba tumba, unamkumbuka ule Mwangola kale kadogo kembamba kembamba kama wewe hivi? Ile wimbo uliwika Afrika nzima, anatokea Angola. Kwa hiyo yani sasa tuseme kwamba mziki wa Angola ndio dunia nzima, ni yeye yule, wimbo wake ndio ulipenya.
So hapo unamaanisha Diamond yeye ndo kapenya.
Yes, sio Bongo Flava. Kwa hiyo Gabu Snoopy nyimbo yake ilihiti Afrika nzima, ni yeye kama yeye. Lakini sasa hivi ukimuuliza mtu unaujua mziki wa Angola, hakuna anayeujua. Kwa hiyo maana ya mziki wenu kujulikana ni sasa unaposikia kwamba mziki wa Marekani ni dunia nzima, kwamba huu ni mziki wa Marekani. Akimuona sijui Mario anapiga show, wanajua kachukua milioni 10, mimi nilikuwa nalipwa 500,000. Anaumia, anaanza anachanganyikiwa, anaanza kula mapombe ovyo sababu hajui. Hata jana nimeongea na wasanii wenzangu, nilitoka kuongea na simu na naibu waziri Mwana FA, kapiga story, baadaye nikaongea na Professor J, baadaye nikapigiwa simu na wasanii wako kule Mwanza kwenye maadhimisho ya Mwenge na Mama Samia yuko kule, wanalalamika tunalipwa hela ndogo, tunalipwa hela ndogo. Pesa kwenye mziki hapa Tanzania ipo.
Sawa Dudu, tuendelee hapo kwa 9.
Kwa hiyo nimekaa hapa sebleni naangalia Clouds TV. Sisi kita AT anahojiwa analalamika, aliomba kolabo si kwa mabinti, alishawahi kuwasaidia kuandikia nyimbo, sasa hivi wakamtosa kwenye albamu yake. Watoto siku hizi ni jeuri, wanalipwa kwa sababu sisi tulikuwa tunalipwa 500,000 sijui milioni, sasa hivi wao wanachukua milioni 1, wana milioni 10, wana kiburi. Unajua nilicheka. Nilicheka sana. Unajua usipojitambua huwezi kubadilika, na usipokijua kitu kinaweza kukufanya kuwa kichaa. Hizo milioni 10 kweli zinatoka. Mfano pale Wasafi, kipindi Rayvanny wa Harmonize wako pale, uwezo ukaongea biashara na Harmonize au Rayvanny, unaongea na management. Kama ni milioni 10 inalipwa kule Wasafi management, yeye anaambiwa tiketi hapo unatakiwa Zanzibar, asilimia yako hii hapa. Kwa kama asilimia yake ilikuwa percent 30 kwenye milioni 10 ana shilingi ngapi?
Mahesabu.
Milioni 3. Milioni 3 ndio mkataba ya mziki. Sababu hiyo management nayo kumiliki imekupangisha pa kukaa, hiyo kodi imelipa management. Kwa kina Mbosso wote wanakaa hizo nyumba wanalipiwa, inalipa management. Kwa lazima wakate hela ya kodi. Kuna gari wamekukopesha, wanakuwa wanakukata kwenye lile gari. Kwa hiyo hao wasanii wanaendesha magari ya mkopo.
Okay.
Sio, umeshanielewa vizuri? Unakuta hizi kampeni hela inatoka. Kama alivyopigwa ya Motobendi kipindi kile, ilitoka karibu milioni 500 kuzunguka kwenye kampeni nchi nzima. Lakini mbona waliambulia milioni mbili mbili wakina Aslay, wakina Mbosso? Wako wanne, milioni 8 manake. Lakini ilitoka milioni 500. Hela ipo, lakini wanakula wasio na vipaji.
Okay.
So unapokuja kuniambia eti msanii kalipwa milioni. Sasa hivi wamelia, wamenipigia simu hao. Mwenge si yuko na Mama Samia yuko maadhimisho ya Mwenge ni kesho. Wamelia, wananipigia mimi simu. Tunalipwa 300,000 tatu. Kina Koyo, kina Nchama, sio kina nani wako Mwanza kule. Wasanii kibao wanaimba kwenye Mwenge kesho. Lakini wanalipwa shilingi ngapi? 300,000 tatu. Lakini je, bajeti ya wasanii iliyotoka ni shilingi ngapi? Wanajua wao wao majizi. Huenda hata kule amesaini milioni 500, hiyo ni bajeti ya kuwalipa wasanii. Alafu hiyo pesa yote anachukua yenyewe. Wanalia kule wasanii. Wamenipigia kwa Mwanza. Wanalipwa 300,000 tatu, mwingine 500,000, shilingi ngapi? Lakini je, Serikali kule cheki imetoka shilingi ngapi bajeti ya wasanii? Kwa hizi kampeni usione watu wako majukwani, na ndio maana natuma salamu kwa Mama Samia. Unapigaga tu makofi hivi, unafurahia vijana, uuliza wanalipwa shilingi ngapi au watoto wako. Najua wewe sio mwizi. Waziri mkuu, hata jana juzi nimekaa natazama Clouds TV live, waziri mkuu na naibu waziri mkuu Biteko walikuwa kwenye wiki ya walimu Bukombe. Nilikuwa sebleni hapa natazama live, walikuwepo akina Steve Nyerere, wameenda akina Chibaba, akina Adimadi, akina wasanii kibao. Lakini waziri mkuu anafurahia tu burudani. Lakini waziri mkuu, uliza wasanii wanalipwa shilingi ngapi hawa?
Kwamba kuna mtu anachukua cha juu.
Sio cha juu, anachukua hela. Kuna cha juu. Cha juu unaelewa maana yake? Yaani kwamba milioni 1 yeye anachukua 100,000, hicho ndio cha.
Cha juu.
Lakini huwezi kwenye milioni 10 ukanipa mimi milioni 2, sio cha juu. Yaani wewe umechukua mzigo
Amekuacha patupu.
patupu.
Sawa Dudu Baya.
Kwa mimi namtumia salama Mama Samia, makamu wa rais, waziri mkuu, hata spika bunge tule. Jaribuni hata katibu wa Chama cha Mapinduzi Emmanuel Nchimbi kwenye hizi kampeni, hao watoto msione wanaimba wasanii. Wengine wanalipwa 500,000. Alafu kuna tabia eti mtu akijuka akishuka jukwani ndo anaambiwa unaona gari ile pale, nenda kachukue bahasha yako. Unakuta kwenye bahasha kuna 500,000. Hizi kampeni zote wanalipwa kwenye bahasha, kwenye gari. Kwa nini msanii asisaini mkataba? Na mkataba ndio unalipa kodi. Msanii analipa kodi na promoter analipa kodi. Sasa kama mnawafanyisha wasanii show, hela inalipwa kwenye bahasha. How come? Msanii anaimba jukwani, akishuka ndio anaambiwa nenda kwenye lile gari. Sometime aliambiwa milioni 2, akifika kagewa bahasha anaambiwa sogea sogea kule, tuko busy. Akifungua bahasha kuna milioni. Wakati aliambiwa milioni 3. Hana pa kukimbilia, hana pa kusema, hana evidence, hawezi kwenda mahakamani kwa sababu hana mkataba. Hii ndio Bongo Flava. That's why these artists, they are dying poor. They are living fake life. Wamenipigia mimi jana tu, wasanii wote wanaoimba kwenye Mwenge wanalipwa 500,000, 300,000. Wakina Line wote wako Mwanza kule ule demu. Uliza analipwa shilingi ngapi? Hiyo jana wananipigia mimi simu wanalia. Imeniuma mimi mpaka nikataa kutoa machozi hapa. Shui Mwenge. Mbele ya Mama Samia ndio Mwenge unazimwa Mwanza. Alafu wasanii wanalipwa 300,000. Alafu mama hajui kuna mapigaji huku chini. Waziri mkuu yuko kwa hajui. Wao wanapiga tu makofi, wanapiga tu makofi. Hawajui hao watoto wanaburudisha pale unafurahi, lakini wameshapigwa hela. Alistahili alipe milioni 10. Na kwenye budget unajua kwenye shule ndio Dudu Baya milioni 10, Line milioni 10, Diamond milioni 10, Harmonize milioni 10. Kwa hiyo kama tuko 10 milioni 100. Alafu sisi tunakuja kugewa milioni mbili mbili.
Sawa Dudu Baya.
Mara
Tukibaki hapo hapo, tunaendelea hapo hapo. Umezungumza kwamba kwenye muziki, kwa sababu mada yangu ilikuwa ni kwenye kuipeleka muziki kimataifa, ukasema this time aliyoenda kimataifa ni Diamond na Komasava yake. Unahisi ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwanza? Lakini pili, je, kuna ubinafsi kwamba kila mtu anataka kutoka kwa njia zake mwenyewe?
ya game ya Bongo ni usinichi mkubwa, na tunashindwa kumove kwa sababu ya kuoneana wivu, kunyimana connection. Unajua mimi na experience na ile game. Kuna msanii mmoja alipiga show sehemu, akawa ameshamaliza kupiga show. Tena mimi namtaja tu Linex Kakola huko mgodini, kamaliza kupiga show, promoter akasikia mimi niko Kahama, akawa ananitaka mimi. Promoter wangu anaitwa Laza, wakachekiana na Laza, Dudu Baya yuko hapa Kahama. Unajua alichokifanya Linex? Nilikuwa nampenda sana ule dogo. Nilikuja kumtukana hapa Sinza, nikamwambia dogo, usinikumbatie mimi, don't hug me. Snitch mkubwa. Eti kamwambia, yani wameshamaliza kupiga wao. Promoter ananitaka mimi. Unajua alichomwambia promoter? Dudu Baya, usifanye kazi na Dudu Baya, atakupiga mangumi, acha kabisa.
Na hicho kipindi ulikuwa na sifa bado ile ile ya kupigana.
Hiyo ni juzi tu mimi. Ushanielewa kabla sijaanza kumwa. Ushanielewa vizuri. Yule promoter Laza Akaambiwa na yule promoter, bwana Linex ananiambia bwana Dudu Baya huwezi kufanya naye kazi, atakuja atanipiga simu. Laza aliumia, akaambia mimi Dudu Baya nazunguka naye anaga hizo biashara. Laza akaniambia mimi, kaambia poa, muacheni. Yeti kamwambia usimpe Dudu Baya, tutarudia sisi. Yaani anataka arudie yeye. Wakarudia, hakuna alichokipata, umaskini mtupu. Mimi nikaendelea na mambo. Sasa nilipokuja Dar es Salaam, tukawa Sinza kwenye baa ile ya kina Wema Sepetu na dada yake na Nuru. Yeti naingia pale niko na Rodais wa weusi. Yeti kana kuja kananiagi, nilimsukuma mpaka kule, nikamwambia toka zako snitch wewe. Unafikiri sijui ulichokifanya kule? Kwa hiyo hii game ya Tanzania, eti mtu kapiga show Morogoro, umemaliza, yule promoter anamtaka Dudu Baya, anakwambia nitafutie namba ya Dudu Baya, nitakutafutia. Hivi namba ya Dudu Baya wewe Juma ukiitafuta sasa hivi ndani ya lisali moja unaikosa. Ukimpata mwandishi mmoja tu habari umeshaipata. Ukimpata mtangazaji mmoja tu ulishaipata. Lakini nitakutafutia. Bongo Flava sio kama bendi zinazoimbia bia kwamba kila siku wanaimba hapo. Ukishapiga show Morogoro, wewe lazima hata miezi 6 ndio utaenda Morogoro. Ushanaelewa vizuri? Ni sasa na msanii Lil Wayne aje hapa Dar es Salaam, hawezi kupiga show leo na kesho kutwa akaja. Hiyo inaweza ikapita mwaka. Ni sasa na Bongo Flava. So hii game ndio maana ina uchawi. Unajua jamii yoyote iliyotawaliwa na uchawi, Juma, huwaga ina maendeleo. Na uchawi huu unaanzia kwenye chuki, wivu na roho mbaya. Ikitoka kwenye chuki, wivu na roho mbaya, ndio unaanza kuroga wenzako. Hakunaga mchawi mwenye upendo. Mchawi lazima uwe na chuki, hata hujamkosea na chuki, wivu na roho mbaya. So ndio hii game. Wa Nigeria hata akitoka dogo tu uone wanavyoshirikiana kwenye kolabo. Kwa sababu they want to be many. Mkiwa wengi ndo mnaiteka dunia. Huwezi ukaiteka dunia peke yako. Hata kwenye vita jeshi linahitaji muwe wengi. Ndo kama Nigeria wako wengi, wa South Africa wako wengi. So sisi Bongo hatuwezi kutoboa kwa sababu huyu anambania huyu, huyu anambania huyu, akifanya vizuri wewe unanuna nini. Mimi sina jealous. Jealous is a disease. Wivu ni ugonjwa. Mimi nawapenda wasanii wote na ndio maana wao na support kila nyimbo inayotoka ambayo ni nzuri, natoa big up. Kama ni famba nasema tu ni famba.
Nini kifanyike Dudu Baya sasa twende wote kimataifa?
Wasanii kwanza kupendana, kusapotiana. La pili, vyombo vya habari hapa vina ubaguzi. EFM wana wasanii wao, Clouds wana wasanii wao, Wasafi wana wasanii wao. Huo ni mpasuko. Hamwezi kuja pamoja. Power is unity. Nguvu ni umoja. So kama mko separated, no unit, hamwezi kuwa powerful. So ni lazima vyombo vya habari kama vya Nigeria. Mimi hapa kuna channel Sound DSTV, kuna Sound City. Hiyo channel 24 hours ni nyimbo za wapi?
Nigeria.
MTV Base ni nyimbo za wapi? Yani kuna channel kama 4. Ndio napenda kutazama mimi kwa sababu mimi napenda kutazama nyimbo za Nigeria, kusikiliza nyimbo za Nigeria kuliko Bongo Flava. Sababu naona Bongo Flava ni mapiano, hakuna jipya. Ushanaelewa? Sasa angalia wale jamaa wana channel karibu 5 6. Zote zinapiga ngoma, huoni Bongo Flava pale. Huoni.